Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa leo ni Jumanne ya Machi 15, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, klabu ya Yanga inatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wapya, ikiwa ni matakwa ya katiba mpya ya klabu hiyo ambayo inawataka kufanya hivyo ndani ya kipindi hiki, ambapo hadi mwishoni mwa mwezi Juni 2022 wanapaswa kuwa na viongozi wapya, ambapo watachagua rais wa klabu na makamu wa rais na sio mwenyekiti tena kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia kuna mabadiliko ya wapiga kura. Kwa sasa viongozi wa matawi ndio watakaochagua viongozi kwenye uchaguzi mkuu na sio wanachama hai na wote wenye kadi kama ilivyokuwa hapo awali. Hivyo kabla ya uchaguzi wa rais wa klabu na viongozi wengine kufanyika, utafanyika kwanza uchaguzi wa viongozi wa matawi ambao utaanza Machi 18 hadi mwishoni mwa mwezi April. Na kwingineko, mchezo mmoja wa raundi ya 18 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utachezwa leo majira ya saa 10 jioni katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo Biashara United wanaoshika nafasi ya 14 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama 16 watakuwa wenyeji wa maafande wa Tanzania Prisons wanaoburuza mkia wakiwa nafasi ya 16 na alama zao 13 katika michezo 17 waliocheza. Kwenye michezo 7 ya ligi kuu waliokutana, Tanzania Prisons hawajawahi kuifunga Biashara United, wakifungwa mara 3 na kutoka sare michezo 4. Na katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu msimu huu, Tanzania Prisons waliambulia kichapo cha magoli 3-0. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Pierre-Emerick Aubameyang amefunga magoli mangapi tangu ajiunge na Barcelona msimu huu? Na jibu ni Aubameyang amefunga magoli 5 katika michezo 6 tangu ajiunge na Barcelona msimu huu. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Mohamed Salah alijiunga na Liverpool mwaka gani na akitokea klabu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya klabu ya Chelsea kuwekwa sokoni mapema mwezi huu, hadi sasa tayari kuna ofa takriban 200 za watu na makampuni yaliyopeleka kutaka kuinunua klabu hiyo baada ya mmiliki wake Roman Abramovich kuenguliwa umiliki na mali zake kuzuiliwa na serikali ya Uingereza. Machi 18 ndio mwisho wa kupeleka ofa na wanunuaji wote watapaswa kupeleka ripoti za uwekezaji pamoja na mipango yao kwa klabu hiyo, na watakaokuwa na pesa kamili na mipango mizuri ndio watakaopewa kipaumbele. Lakini pia ni lazima mnunuzi afate matakwa ya serikali ya Uingereza na bodi ya ligi na taasisi ya kifedha ya Rainier nchini Marekani. Na mmoja kati ya waliopeleka ofa hizo ni kampuni ya Uarabuni ya Saudi Media Group ambayo imetuma ofa ya pound bilioni 2.7. Na kwingineko, michezo miwili ya mkondo wa pili wa hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, itapigwa usiku wa leo, ambapo Manchester United watawaalika Atletico Madrid katika dimba la Old Trafford. Wachezaji wa Manchester United Luke Shaw na Bruno Fernandes wanatarajiwa kurejea baada ya kupona maambukizi ya COVID-19, na Scott McTominay pia amepona majeraha. Kwa upande wa Atletico Madrid watamkosa Yannick Carrasco anayetumikia adhabu ya kadi, wakati Matheus Cunha na Daniel Wass pamoja na Thomas Lemar wakiwa majeruhi, huku Mario Hermoso na Geoffrey Kondogbia pamoja na Jose Gimenez nao wana majeraha lakini wamesafiri na timu, na katika mchezo wa kwanza walitoka sare ya goli 1-1. Mchezo mwingine ni Ajax Amsterdam watacheza dhidi ya Benfica, ambapo mchezo wa kwanza nao walitoka sare ya magoli 2-2. Kwa upande wa Touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, itakayopigwa usiku wa leo.
Bwana, ligi mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League inaendelea tena leo kwa michezo ya hatua ya 16 bora. Hii ni michezo ya mkondo wa pili, lakini Manchester United wao watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Atletico Madrid. Mchezo wa mkondo wa kwanza ambao ulipigwa kule nchini Hispania uliisha kwa sare ya bao 1-1, na hii leo Manchester United watakuwa boosted na uwepo wa Cristiano Ronaldo ambaye amekuwa na rekodi nzuri sana dhidi ya Atletico Madrid, ambapo amewafunga watu jumla ya mabao 25, ikiwa ndio timu ambayo kaifunga mabao mengi sana. Lakini uwepo wa Ronaldo ambaye alifunga hat-trick kwenye mchezo uliopita wa ligi dhidi ya Tottenham Hotspur pia unachagizwa na kurejea kwa Scott McTominay, lakini Luke Shaw pamoja na Bruno Fernandes nao pia wamepona maambukizo ya uviko 19. Kwa upande wa kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone, naye Pia ana injuries za wachezaji kadhaa wakiwemo watu kama wakina Jose Mario Gimenez, watu kama kina Geoffrey Kondogbia, lakini mchezaji kama Yannick Carrasco atakuwa anamkosa kutokana na adhabu. Kwa hiyo kidogo atakuwa ana headache kwenye kupanga kikosi chake. Mchezo mwingine unapigwa kule nchini Uholanzi ambapo Ajax watakuwa wakicheza dhidi ya Benfica.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.